The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja, siku moja mtajibu. Na Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail anybody in Kenya. You will not blackmail our nation using ethnicity. You will not blackmail our nation using hate. You will not profile citizens as traitors because they don't believe in your tribal bigotry. We are going to stand together as a nation. And one day, one day, you will answer for what you are doing. Our nation will not go forward. Our nation will not go backwards. Our nation will move forward with unity because we are one nation, one people with a common destiny, and Kenya is going to move forward. Tuendelee ama tuendelee? Kenya tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wanasema tuendelee jameni. Wakenya hoye! Ati Mombasa mnasemaje? Ati Mombasa mnasemaje? Ati Pwani mnasemaje? Mimi niko hapa leo, niko hapa kesho, niko hapa kesho kutwa, niko hapa tena Jumapili, hata Jumatatu niko area. Kwa hivyo muanze kunizoea bwana, mimi niko area. Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na msijali na wale. Wale ni watu ambao mnawajua, wale hawaelewi chochote, wale mpango hawana, wale sera hawana, wale ajenda hawana, hata akili hawana. Wale msijali na wao. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana jameni? Wale mambo yao ni matusi na ukabila na chuki na kutuita majina, lakini mimi nataka niwaeleze haya yote, kutuita majina, matusi, ukabila haiwezi kututisha, kwa sababu tumeamua Kenya tunatembea kwa pamoja, na kila kiongozi anapimwa sio kwa matusi, anapimwa sio kwa ukabila. Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya, na ile mpango ako nayo, na ile track record ako nayo, na ile maono ako nayo. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? And I want to say without fear of any contradiction, while I am here at the coast, for those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, the people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity. You will not divide our nation using hate. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing, I want to tell you, one day, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya, for the hate you are perpetuating in Kenya. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja, siku moja mtajibu. Na Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail anybody in Kenya. You will not blackmail our nation using ethnicity. You will not blackmail our nation using hate. You will not profile citizens as traitors because they don't believe in your tribal bigotry. We are going to stand together as a nation.
And one day, one day you will answer for what you are doing. Our nation will not go forward. Our nation will not go backwards. Our nation will move forward with unity because we are one nation, one people with a common destiny, and Kenya is going to move forward. Tuendelee ama tuendelee? Kenya tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wanasema tuendelee jameni. Wakenya hoye! Ati Mombasa mnasemaje? Ati Mombasa mnasemaje? Ati Pwani mnasemaje? Ati Pwani mnasemaje? Ati Pwani mnasemaje? Asanteni sana. Mungu wa
Story. Nataka tu nimalizie kwa kushukuru wewe kwa kutuunganisha kama Wakenya bila kujali vyama vyetu vya siasa na dini zetu na maeneo yetu. Mimi nakushukuru kwa hii program ama huu mfumo wa serikali ya mapana na marefu, broad based government, ambayo imetuleta pamoja watu ya UDA, watu ya ODM na watu wa vyama vile vingine ambavyo ni vyama tanzu. Nishukuru viongozi wa Pwani ambao wameshughulikia, wamesaidia rais katika kuongoza mazungumzo na wale absentee landlords ambao walikuwa na title deeds, hati miliki, lakini wananchi walikuwa wanaishi katika mashamba bila hizo title deeds. And I want to say, when history is written, the current crop of coast leaders, Ministers Joho, Minister Mvurya, Speaker Kingi, the governors of the 6 counties in the coast, senators, members of parliament, leaders like Hassan Omar and other leaders from the coast, when history is written, it will have a special place for you for providing the solution to the problem that was bothering the people you represent for a very long time, and for choosing not to complain but to provide the answer to the problem of land and squatters in the coast. Na heshima zote na shukurani ni kwa rais, kwa sababu hiyo uongozi ndio tulikuwa tumekosa hapo awali. Rais ako hapa leo kuleta suluhisho. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Unajua Hassan Joho, nimesikia akisema pole naibu wa rais. Unajua tulikubaliana na ndugu yangu Hassan Joho, kwa sababu sisi sote ni fire na ni noma. Sasa kwa sababu noma ni ya Joho, aniachie fire,